Kabisa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuonyesha hisia zake juu ya tasnia hii ya ngumi. Kwetu sisi ni fahari moja kubwa sana sana, na tunasema si Mafia tu peke yake yenye deni, ni tasnia ya ngumi kwa ujumla wake tuna deni kubwa sana, kwa sababu mama haangalii Mafia peke yake. Nafikiri juzi mmeona kuna mmoja wa bondia wa Tanzania alishinda kule akarudi hapa, lakini mama pia akafanyaje? Akampa zawadi yake. Kwa hiyo hii mabondia waelewe kwamba jicho la mama haliangalii Mafia Boxing peke yake, linaangalia tasnia nzima ya ngumi kwa ujumla wake. Kila bondia wa Tanzania ana deni juu ya hili. Bondia yote akipigana na mpinzani kutoka nje, bondia huyo anaiwakilisha Tanzania, hawakilishi kambi yake wala hawakilishi familia yake wala hawakilishi sijui, hapana, anaiwakilisha Tanzania, taifa kwa ujumla wake. Kwa kila bondia ana deni kubwa juu ya hili, kuhakikisha kwamba kile anachokiendea basi anakiendea kwa ukamilifu wake na kuleta matokeo chanya, kuhakikisha kwamba taifa linabaki na heshima yake kama watu wanavyotaka. Kwa kila bondia, kila mmoja wetu ana deni kubwa sana kuhakikisha kwamba tunamfunika nguo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuhakikisha kwamba taifa letu hili lisipate aibu, taifa letu hili liwe juu kabisa katika tasnia nzima ya ngumi hii. Nafikiri niliweka hivi ndugu yangu. Swali hapo. Swali au ni ushauri umetoa?
Ushauri.
Lakini naomba, nimepokea ushauri wako, ni maneno mazuri kabisa, lakini nikutoe shaka juu ya hilo kwamba tuna banners aina nyingi sana na tuna posters nyingi sana ambazo tumezitoa. Kwa kuwa mchezo huu unafanyika Tanga, basi mtakapoingia tu kile kibao kilichoandikwa karibu Tanga, wote utawaona, kina Oscar Richard utaona, Ali Mavunja Bei utamuona, Karim Mandonga tunaye ambaye pia yupo katika posters. Bahati mbaya sina, ningekuonyesha mfano wa poster ambao tuko nayo hapa, ungeona wote tumewaeka. Lakini hii pia ni kwa sababu tu kulikuwa hitilafu kidogo ya uchelewaji wa kutuma kwa picha zao, na ndio maana tumechelewa kuzi print zile bana ambazo zina, lakini tumefanya yote hayo. Tumewahi kutoa posters karibu nyingi sana hapo mwanzo kwa baadhi ya hawa bondia, wengine walichelewa kutoa picha zao, hatukuzipata kwa wakati, lakini tunazo, tuna posters ambazo zina picha za wote hawa, wote tuko nao, hatukulisahau. Lakini itoshe pia vile vile kwenye kuwataja hapa mbele ya media, itoshe kwamba hawa watu sisi tuko nao vile vile. Ingekuwa hatuna kitu kama hicho, tusingeweza kuandika hapa na kuwataja mbele yenu. Ni kuonyesha kwamba tuna mapenzi makubwa na vijana wenzetu ambao tuko nao, hatutaki kuwaacha, tunatamani sisi. Ndugu yangu amenisaidia hapa kitu, ndugu yangu amenisaidia kitu, nafikiri meza pia mkaiona hii picha hapa mbele yenu. Tunao mabondia hawa ambao sio Mafia Boxing peke yake. Naiona hii posters, niona poster ipo hii, ipo katika mfumo wa posters na bana vile vile tunayo vile vile. Sawa sawa. Ni kuonyesha kwamba hayo unayozungumza sisi, wewe kabla hujafikiria, sisi tushamaliza zamani tayari, tushamaliza zamani kabisa. Limekwisha ndugu yangu. Kwa hiyo usiwe na hofu juu ya hilo ndugu yangu. Ambao wao wako nyuma ya shughuli zetu zote hizi. Sawa sawa. Tunao GSM ambao wao ni sponsor pia katika mapambano yetu haya. Tuna Wasafi, Tanga Fresh, tunao vile vile Tanga Beach, tunao vile vile Mr. Punguzo, tunaye vile vile Dhahabu Cosmetics. Hawa ni katika wale wadhamini ambao wako nyuma yetu kuhakikisha kwamba majambo yetu haya yanaenda katika mustawa unaotakiwa. Nafikiri kwa haya mazungumzo yangu niliyozungumza itoshe, niweze kukaribisha wenzangu na wao waweze kutoa, waweze kusalimia ili watu waweze kupata salamu zao. Asanteni sana.
Pigana hapo.
Kalolo.
Alafu simu yangu.
Naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha mpaka siku ya leo.
Kalolo, ongeza sauti.
Ongeza sauti.
Ya kwanza naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha mpaka siku ya leo. Naomba nimshukuru na pia naomba kushukuru viongozi wangu wa Mafia Boxing Promotion kwa kufanya kazi kubwa kuandaa mapambano haya
Yeah.
tarehe 16 mwezi wa kwanza.
Yanga.
Shekesha Life kwa sapoti kubwa.
Umezidisha maneno mtaani, ndio maana watu wengi wanafurahi.
Ningependa pia kuwashukuru ndugu zangu wote wa Mafia, mabondia wenzangu, pia kumshukuru kapteni wangu Ibrahim Mafia kwa kutoa sapoti kubwa mpaka hapa tulipofikia. Nawashukuru waandishi wa habari wote pia mliokuwepo hapa mbele yetu kuhakikisha taarifa zinafika mbali zaidi. Na pia ningependa kuishukuru serikali yangu ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutunga mkono sisi vijana wake na kuhakikisha malengo yetu yanazidi kutimia na kuhakikisha vijana tunafika mbali. Tumwahidi tu mama hatutomwangusha, tupo naye bega kwa bega.
Tuambie umejiandaje?
Maandalizi yangu mpaka sasa nimejiandaa vizuri, namshukuru Mungu dhidi ya makocha wangu Hamisi Mwakinyo na kocha Dosi. Nimejiandaa vizuri mpaka siku ya leo kwa kusubiria pambano. Nihakikishie tu kama walichonifundisha wao nitaenda kukionyesha hiyo tarehe 16 inshallah.
Kuna swali kwa Karoro?
Pressure kubwa.
Swali bwana.
Karoro, kwanza hongera, unakwenda kucheza nyumbani, unakwenda kucheza main card. Fight ya mwisho hapa kwenye ukumbi huu huu ulituambia mpinzani ambao unamhitaji anayefuata ni Bongani, lakini haji Bongani. Unadhani bado shauku yako iko pale pale, kwa maana huyu ambaye unakwenda kukutana naye atakuwa daraja, ama ukipigana na huyu utahama kabisa mawazo yako?
Nina kiu kubwa sana ya kucheza na Bongani, lakini isipokuwa management yangu ndio inaokaa chini na kunipigia hesabu mimi bondia wao kama ni bondia gani wa kucheza naye, mradi kunifikisha malengo yangu. Yeah.
Swali lingine pale.
Unaenda unacheza main card, lakini pia unacheza na Tony. Kwako umejiandaaje kuweza kuibeba main card, manake ni pambano zima. Pressure ni pressure kubwa kiasi gani kwako? Lakini pia bila shaka zawadi ya mama inaendelea. Umejipangaje kisha kwamba unampiga mtu knockout kama alivyofanya kapteni wako hapa Ibrahim Mafia katika ukumbi huu?
Sijakuelewa.
Umejiandaje kuhakikisha kwamba unashinda KO ili uweze kuchukua mzigo wa mama, lakini pia pressure kubwa kiasi gani kwako kucheza main card katika ardhi ya kwenu?
Kwanza nimejiandaa vizuri kuhakikisha ushindi unabaki Tanzania, na nina shauku kubwa sana ya kufikisha siku hiyo tarehe 16 niweze kuonyesha Tanzania ni kitu gani nimetrain. Yaani siku hiyo ndo watajua ni kitu gani nafanya ulingoni.
Waandishi wa habari, kwanza ningependa kutoa pongezi kubwa kwa uongozi wa Mafia Boxing Promotion. Ni jambo kubwa wameufanya kwa kutokubagua au sio kwa ajili ya Mafia peke yake, ni kwa kila bondia, na hii pia nimefurahia kutokana na uongozi wa Tanga umetupa dhamana kubwa, na kama Mafia kutupa nafasi kubwa. Hamasa ni kubwa, wapenzi wadau wa ngumi, tukutane Tanga tarehe 16 mwezi wa 11. Burudani zitakuwa ni nyingi sana, fanya jambo kubwa, amechanganya na kila ladha zitakuwepo. Kwa hiyo tuje kwa wingi, yangu ni hayo.
Swali hapa.
Oscar, fight ya mwisho ambayo Watanzania walikutia machoni mwao ilikuwa dhidi ya Tony Rashid na ulipoteza. Waambie sasa Watanzania na timu yako ya Knuckles kwa ujumla, ni nini ambacho wanaenda kukifanya Tanga?
Kikubwa kuna surprise kubwa, usimamizi mzuri wa timu yangu Knuckles Camp chini ya kocha wangu la Majaa. Hakuna kitu kilichopungua chochote. Nadhani ilikuwa ni kimchezo, ipo mechi kirudiwa hata kesho. Tuko tayari.
Oscar, bila shaka watu wengi wanatamani kuona mechi kati yako wewe na Tony Rashid, ingawa Tony ni kama hataki tena kuendelea na safari, kama kuchagua njia yake. Kuelekea pambano hili ambalo Mafia amekupa nafasi, ni salamu zozote unaenda kumtumia Tony kwamba hii haiishi mpaka iishe, au na Tony na wewe mshamalizana na umechagua njia yako?
Hamna, hii sio kama salamu. Hii inaenda kuwakumbusha watu kwamba Cheza sio kwamba namna gani vipi. Mimi naamini kwamba mpinzani anaamini mimi ni bondia aina gani, na kwa karia yangu hii ni yani ilikuwa ni leli tu yeye kurudi basi, lakini sio karia yake, na hata kama ikiwa kesho niko tayari.
Pambano la mwisho kati anacheza bondia kutoka wa Nakod na Habibu Pengo, mlitupiana maneno wewe na Habibu, na Habibu akatangaza hadharani kwamba bwana, mimi niko tayari kucheza naye dogo kama anahisi ya maji anayaweza. Una lolote la kumwambia brother Habibu kwamba okay, tupimane umri?
Sina cha kumwambia kwa sababu alikuwa kapteni gym, baada ya kuwa ametoka katika kambi yetu na sisi bondia wetu alipewa nafasi pia na Mafia. Kwa hiyo ilikuwa kivyovyote lazima nistick na timu yangu. Salamu sio kwake, bondia yoyote, yani kipewa kazi yoyote iwe ya nje ya ndani. Na imani muda mrefu umenimisi, kwa tukutane Tanga ndugu zangu. Mambo mazuri yapo Tanga huko. Tarehe 16 mwezi wa 11. Asante. Baada ya Oscar na